Naam, natumai hujambo mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa dakika chache za kufahamisha machache kati ya yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kuangazia Kurasa kwa hili. Mwili wa aliyekuwa mbunifu msaidizi na mtangazaji wa habari za michezo East Africa Radio Kenneth Kidago Lyanga umezikwa leo jioni nyumbani kwao mkoani Morogoro. Awali leo asubuhi, baada ya kumwombea marehemu Kenneth Lyanga, iliyofuatiwa na shughuli ya utoaji heshima za mwisho iliyofanyika katika kanisa Katoliki lililopo hospitali ya taifa Muhimbili jijini Dar es Salaam. Majonzi, simanzi na vilio vilitawala wakati wa kuaga mwili wa marehemu Kenneth Lyanga aliyefariki dunia nyumbani kwake Mwenge Mlalakuwa jijini Dar es Salaam. Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu Kenneth Kidago Lyanga mahala pema peponi. Amin. Tuendelee na Kurasa. Vijana nchini Tanzania wametakiwa kutokuwa waoga na badala yake washiriki kikamilifu katika kusomea masomo ya TEHAMA ambayo kwa sasa ndiyo yanatoa fursa za ajira katika nchi mbalimbali duniani. Wito huo umetolewa leo jijini Dar es Salaam mkurugenzi mkazi wa shirika lisilo la kiserikali linalojishughulisha na masuala ya ujasiriamali kupitia elimu ya TEHAMA Bwana Philip Nyanchini wakati wa mafunzo kwa vijana juu ya masuala ya ICT.
Kuna umuhimu sana katika dunia ya leo kwamba tufanye biashara kulingana na ukisasa, kwamba hatutumii nguvu nyingi sana kama ilivyokuwa awali, kwamba unapokuwa unakaa labda huko Dar es Salaam, kwa hiyo wateja wako wawe tu na Dar es Salaam. Lakini katika ukisasa uliopo kutumia TEHAMA, unaweza kumpata mtu wa kununua bidhaa yako popote duniani, kwa sababu utatangaza bidhaa yako kutumia mitandao ya ujasiria kama ya Facebook au Jamii Forum au blogs mbalimbali kutangaza bidhaa yako, na mtu yeyote aliyepo popote duniani akiingia kwenye mtandao anaweza kuona bidhaa yako na akaamua kuinunua, na wewe ukapata kipato na biashara yako kukua sana.
Kutokana na tatizo la ajira kwa vijana, swala la ICT limekuwa kama ni njia mojawapo ya kumaliza tatizo hili, kwa sababu utakapotumia vitu kama kompyuta kufanyia shughuli zako, kwanza unaweza ukajitangaza zaidi, ukajulikana, ukatengeneza hata matangazo yako, ukaweka katika vyombo kama hivi. Kwa mimi nashauri vijana wakajiunge zaidi katika kuifahamu zaidi kompyuta, kujifunza zaidi kuhusu ICT, kwa sababu ndio inaweza ikawasaidia kuweza kuendana na soko la sasa hivi la ajira.
Haya mafunzo yana mchango mkubwa sana kwa vijana, sana sana kwa wale wahitimu wa vyuo vikuu, kwa sababu kwa mara nyingi vijana tumekuwa tunasubiri kama tukimaliza chuo tuajiriwe, lakini mafunzo kama haya yanatupa uwezo wa sisi vijana kutambua fursa ambazo zinatuzunguka na katika swala la kujiajiri wenyewe, sio tu tusubiri ajira za serikalini au kwa taasisi binafsi, na pia katika maendeleo ya teknolojia.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Jeshi la polisi kikosi cha usalama barabarani nchini Tanzania limeshauriwa kukamata pikipiki zote ambazo hazina kadi ya umiliki ili kukabiliana na wizi wa pikipiki hizo unaotokea mara kwa mara na kusababisha madereva wake kuporwa na kujeruhiwa. Ushauri huo umetolewa leo jijini Dar es Salaam na baadhi ya madereva wa bodaboda wa kituo cha Mbuyuni kilichopo barabara ya Bagamoyo kwa madai ya kuongezeka kwa matukio ya kuporwa bodaboda hizo na watu wasiojulikana.
Askari wengi barabarani, yani anapokuwa amekukamata, yeye anachoulizia ni vitu viwili au kimoja. Anaulizia leseni na helmet. Kama hauna, yeye anataka kidogodogo tu, labda shilingi 5,000 au shilingi 10,000, alafu anakuacha. Lakini ameacha kitu cha msingi ambacho kinaweza kikatusaidia si bodaboda, ule wizi ukapungua. Yani kama ingekuwa anaulizia kadi ya pikipiki iko wapi, na kama hana kadi, basi ingekuwa kuna uwezekano kwamba bana, hii pikipiki hauwezi kuchukua mpaka ukatuletee hii kadi.
Sisi wenyewe tunatakiwa tuna ushirikiano na makamanda wenyewe watushirikishe. Kila mtu, kila pikipiki awe Na kadi, kuna kadi ile napiga kopi kadi iko pale. Kwa hiyo sasa kama wewe huna ile kadi, unapaswa ukae pembeni kwamba bana wewe huna kadi ya pikipiki, hii pikipiki inaonekana ina mashaka mashaka. Kwa hiyo kaleta kadi masaa 24 ndio uje uchukue pikipiki yako. Kama huna basi pikipiki ni ya wizi. Kwa hiyo ukifanya hivyo, yani pikipiki nyingi sana utazikamata ambazo hazina kadi.
Tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa machache kati ya yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, yapi yatajiri? Tafadhali usikose kutazama dakika chache muhimu za Kurasa na kisha tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote waliofanikisha Kurasa, jina langu Steven Mumbi. Endelea kufurahia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.